Marhaba, ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe mtazamaji mteule sana wakati kama huu papa hapa kwenye kipindi cha Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho kitakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 hadi saa 12. Hii leo basi mgeni wangu studioni ni Sheikh Alhaji Hassan Moroa. Karibu sana ndugu Hassan Moroa.
Shukran sana, nashukuru.
Naam, tunamsubiri Mohamed Khamis Hemed ambaye akiingia basi akiwasili hapa studioni tutaweza kujiunga naye katika awamu ya pili. Na kama nilivyotangaza na kunadi katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, ni kwamba hii leo basi tunataka kuangalia misamiati inayopotea. Je, misamiati inayopotea ni ipi? Na misamiati hiyo ipo, ilikuwepo na ingalipo? Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukiangazia kwa kina na mwenzangu Hassan Moroa. Na moja kwa moja basi tumeteua takriban kama misamiati 20 hivi ambayo tutaipitia mmoja baada ya mwingine na vile vile kueleza maana yake kama inavyotumika katika wakati huo akhir zaman, ama katika wakati huu wa sasa, kama iwapo maneno haya yangali yanatumika au yametoweka, na iwapo basi yametoweka, je, kuyahuisha na kuyapa uhai upya ni kupitia njia gani? Hassan Moroa.
Naam, unajua kila tunasema kwamba Kiswahili kinakuwa, lakini katika kukua pia tusisahau kwamba tunakuza mengine mapya na ya zamani tunayoacha.
Naam.
Sasa ndio katika fikra tujaribu kuhuisha, tumezama katika lahaja kadhaa. Maneno mengi hapa yametoka kutoka lahaja ya Kimtangata, Kipemba na kidogo Kiamu. Maana kutoka kwa hizi lahaja ndio unapata watu wajue umuhimu wa kujua lahaja.
Wa kujua lahaja pia. Naam.
Sasa kwa mfano tunajua sana kuna fikra kwamba Kiswahili ukitoa Kiarabu hakuna Kiswahili. Je, kabla Waarabu hawajakuja watu walikuwa wakitumia njia gani? Kwa mfano, sasa tunaambiwa kuna shikamoo, kuna asalamu alaikum, mmeamkaje, mmeshindaje, kulikoni, yote hayo yako ambayo ni kusalimiana. Lakini kuna salamu zingine ambazo zimepotea siku hizi kama konde konde. Konde konde, salamu kama hizo konde konde humsalimia mtu. Kwa mfano umekwenda mahali kwenye ukakuta wako kwenye shamba wenyewe wanalima, hutaki kuwasumbua, basi mtu anaweza hey, konde konde, jibu hajibu konde konde. Nafikiri katika mtandao kuna wengi walijibu hivyo hivyo konde konde. Jibu ni kwamba akisema konde konde, wale wanajibu mkulima mkuu Mungu. Sasa ukijibia watu wako kazini, ndio unasema konde konde. Neno konde kwanza pia ulijue kwamba konde ni maana yake ni shamba.
Shamba, naam.
So ile konde konde inakuja kama maamkuzi ya shambani wakati watu hawakukaa bali wanafanya kazi. Ndio unawaambia konde konde, wao wanakujibu Mungu. Hilo ni katika maamkuzi ambayo yanapotea na ni vizuri kuyataja.
Sasa tukalipo papo hapo kwenye hizi salamu, ni kwamba salamu hizi kwa zikitumika katika karne gani?
Naam.
Kwa sababu mimi binafsi konde konde ni maamkizi ambayo ni mageni kwangu.
Naam.
Nitasema labda leo umenitoa taka za masikio. Nimefaidika na misamiati miwili mitatu ambayo nimejifunza baada ya kuiandaa
Hii ni karne kuanzia ni karne ya 17 mpaka 18 mpaka 19. Manake kati ya utafiti, tafiti zingine zilifanywa na mzungu mmoja ambaye alikuwa ametembelea. Sasa unajua wazungu tofauti ya utafiti wa kizungu ni kwamba huenda kwa wenyewe, hulala nao, akakaa nao, akala chakula chao, pengine akakaa mwaka mzima mpaka akaelewa ile lugha. Lakini leo tafiti ikizidi sana ni kwenye kamusi, watafuta kamusi hii, kamusi ile, kamusi ile, ndio unaandika. Na haya mengine hutoyapata kwenye ukitafuta kwenye kamusi hutapata.
kabisa.
Pengine hiyo kuna hii kamusi mpya, naambiwa kuna kamusi moja sijui yaitwaje, nimesahau jina. Wiki iliyopita nafikiri wameizinduliwa.
Ilizinduliwa pa. Naam.
Pengine tutayapata, lakini katika maneno ambayo hatuta
Naam. Naam, mbali na konde konde sasa kuna msamiati gani mwingine ambao pia unahisi kwamba unaadimika, unafifia na kuna athari ya kwamba hatutautambua tena katika siku za hivi karibuni?
Haya, kuna mtu amekaa asema kurudi nyuma, yani kwa mfano umekaa hivi, umesimama, uenda mbele, alafu ukakuta mtu anarudi Kinyume nyume hivi. Sasa hivyo mtu husema
Hicho kitendo kinaitwaje?
kitendo cha kurudi nyuma, ndio mtu yani warudi kinyume nyume. Na ukiliangalia hilo neno senge pia lina sababu, kuna maana nyingine nafikiri imetokana na hili lile neno lingine si kisengesenge, lakini neno lenyewe mwenye kwenda hiyo tabia ndio mtu wa mambo ya nyuma. Ina maneno kidogo ulimi unajaribu kukataa kataa hapo.
Ndio sababu nilikuwa nataka kuja hapo hapo. Ndiyo nimekuja hapo hapo kwamba neno hilo labda katika matamshi yetu kikawaida linatambulika kama tusi kubwa mno, hasa kwa mtu mwenye hulka kama hiyo ambaye anaenda kinyume na maadili, kinyume na mambo yanayofungamana na dini zote za Kiislamu na za Kikristo, kama ni jambo linalopingwa.
Ndiyo. Naam. Mhm. Naam.
Mtu kama yule labda ashakumu kama anavyosema si matusi, humuita msenge.
Naam. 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 Ndio hivyo hivyo.
Sasa hichi kitendo cha kuja kinyume nyume ndio nasema kinaitwa
Ndio hicho kitoka kinarudi kama kurudi kinyume nyume, ndio kurudi kisengesenge. Sasa kurudi kisenge, kurudi nyuma. Kule ile nyuma ndio senge. Sasa nao ni maneno ambayo yamegeuka yakawa hayatuyatumii sana. Na maneno mengine huwajua hupotea si kwa ajili ya natakana kupotea, lakini kwa ajili ya na athari fulani. Kwa mfano hili kisengesenge unakuta mpaka saizi ulimi wangu unakataa kulitaja sana kwa sababu ya lile neno senge limechukua uzito zaidi kuliko.
Uzito zaidi.
Ndio ukakuta neno kama nina, nina maana yake ni mamake. Ukisema nyoko, nyoko maana yake ni mamako. Lakini kwa ajili ya lile neno baya, neno nyoko katika Kiswahili linapotea, linakuwa na uzito.
Linakuwa na uzito.
Sasa ndio tunayatoa kwa ajili ya watu waelewe kwamba usione kwamba halitumiki, kwamba haliko. Ndio hivyo lipo kabisa.
Lakini lipo. Haya, mbali na kisengesenge, mbali na konde konde, msamiati gani mwingine unaopotea?
Ehe. Haya, kwa mfano katika ngazi ya hii ya kupanda hii. Sasa ngazi kuna vipago fulani. Unajua ngazi sasa unakuta pale juu kuna vidato pale. Sasa naona maneno yanatoka tu. Sasa kuna ile unaweza kuita kidato ama kidaka. Sasa kidaka ni pale pakukanyaga pale. Na nafikiri unaweza kulielewa kwa nini ukasikia mtu ako kidato cha pili, kidato cha tatu, yani ameenda kwa hatua ya pili, step ya pili.
Kidato cha fulani. Step.
Ndio hiyo sasa ndio inaitwa
Na wale wanaotumia daraja katika ngazi, je, ni sawa?
daraja. Kuna tofauti kwa sababu daraja ni kitu kinachokuvukisha kutoka mahali fulani mpaka mahali pengine. Kwa mfano daraja, kuna mto au kuna mahali pa kivukio kutoka hapa mpaka kule, sasa inakuwa ni daraja, lakini kinakuvusha upande mmoja, si lazima kwamba kimepanda, lazima kiko tambarare hivyo.
Au kitu kinachokuvusha kutoka hadi ng'ambo nyingine. Naam.
Kwa hiyo kidogo kuna tofauti. Alafu maneno kama nazi ukikata, unajua zamani katika
Mazingira yale.
mazingira ya Kiswahili, kwa mfano uji, wakati wa Ramadhani mara nyingi watu huwa wana chakula ambacho uji hutumiwa sana, na uji hauliwi.
Naam.
Kwa hilo hilo
Huwezi kusema nimekula uji.
nimekula uji. Nafikiri kuna wakati tumepata shida sana kwenye mtandao hii karibu wiki nzima. Uji katika Kiswahili hunywewa.
Hunywewa
Unaweza kusema kunywewa, kunwewa, manake haswa neno haswa ni kunwa.
na kunyiwa
Mtu hunwa maji, hanywi maji.
na
Ile wai imeongezeka, ni pengine ni hayo ya kistandard wanavyoita, lakini asli hasa ni kunwa. Kwa hiyo unakunwa maji, unakunwa uji, huli uji. You don't eat porridge. Maana kwa vile Kizungu wanasema you eat porridge, basi unaileta uzungu ndani ya Kiswahili, unaanza kusema na wewe tunakula uji.
Sasa katika Sheikh Moroa, katika muktadha huo huo kuna kunwa ile ya kunywa, yani kama kusipa ama kudrink kama wanavyotumia kwa nini, alafu kuna kunwa, kukunwa.
Naam. Aha. Naam. Hiyo kuu ya pili umeongeza hiyo. Ni kunwa, si kukunwa.
Nauliza katika kule kukun, mathalan kitendo cha kukuna nazi.
Oh, kukuna. Okay, aha. Ile ya hivyo.
Naam.
Naam.
Tunaitamka vipi?
Kule ni kukuna. Kukuna nazi.
Kwa hivyo si sawa mtu kisha kuwa sisi akisema nimekuwa nikikunwa.
Halitajiki hilo. Nazi imekunwa. Mtu Mtu anayekuna nazi
Unajua Kiswahili kila matagaa unaweza kutoa msamiati fulani lakini ukawa ukatoa maana tofauti.
na ndio utamu wake. Katika kunyambua ndio unapata unapanua mawazo. Sasa nazi umeikata katikati, kuna mti unatobolewa katikati, alafu ndio unachukua uji kidogo unaupooza. Sasa ile nazi inayokatwa katikati hapo sasa kinaitwa kifufu. Wengine pia hukiita kifuduru kile sasa
Hawa wanaita kifuvu.
kifuvu pia sawa sawa, lakini kifuvu wajua sasa hapo inategemea.
Kifufu.
Kifuvu pia kiko kifuvu, nafikiri kifuu pia ni hiyo hiyo
Hana kifuu, kama vile tukija katika ile methali ya moto wa kifuu.
moto wa kifuu ni nusu, ni nazi iliyokatwa haiko kamili.
Nusu.
Sasa ndio hapo hapo unapata kifuu, unapata pia ni kifuvu, pia kuna hiyo kifuduru.
Nitakurudisha tena katika huku kunywa. Leo naona nimepata kitati ya ndimi.
Naam.
Naam, kuna kile kitendo cha kunywa moja kwa moja ama kunwa moja kwa moja kutoka kwenye kikombe au bilauri ama alafu na kuna kile kitendo cha uji huo huo, mathalan utumie kijiko sasa. Je, itakuwa pia bado ni kukunywa?
Kwa sababu kwani mtu kunwa sababu ni nini? Kunwa ni ile hali ya kutaka kuvuta, unafanya basi wala.
Sasa itakuwa ni
Na kula ni kuingiza alafu kusaga meno, kujaribu kutafuna. Sasa hapo wala. Sasa wewe lini utaona mtu akichukua chai akaingiza ndani ya mdomo alafu akaanza kuitafuna? Haingii. Uji hali kadhalika. Ndio maana mtu hunwa.
Naam.
Sasa kule kunwa ni kwamba ni kitu ambacho kina umajimaji.
Lakini kuna uji wenye mavumbo.
Hata iwe mavumbo ya ndio vipi, lakini ndani uji ufanya utakavyo, uwe mzito uwe membamba, uji uwe mzito au uwe mwepesi, bado utachukua utaweka hapo, alafu utafanya una kidogo, alafu huko ndiko kunwa.
Mwepesi. Naam.
Kula ni umechukua unatonge, alafu ndio unaliweka ndani ya mdomo ama kano au mano utakavyo, kulingana na ukubwa kulingana na ukubwa wa nini.
Tonge la ugali kano ama mdomo. Ukubwa wa kano ama ukubwa wa tonge.
Sasa ni katika vitu ukubwa wa tongwe. Haya, kuna lingine ambalo ni muhimu taja, na hili nataka lanitia, nataka kuliangalia zaidi.
Naam. Kwa sababu
Neno yai. Yai asli lilikuwa pia laitwa igi. Sasa hii igi na egg, wanawake kizungu ni egg. Sasa nani kamkopa mwenzake?
kuna herufi tu kuna herufi zimetofautiana tu hapo,
Ni mzungu lakini katika sauti
ni zile silabi tu.
lakini kila ninavyoashiria inaonesha wazi kwamba si Mswahili alilichukua hili neno kutoka kwa kizungu.
Kwa hivyo lilikuwepo.
Sasa nataka kujua hapo na
Tutalifanyia utafiti na pia tutawashirikisha watazamaji wetu labda wenye ufahamu zaidi, kwa sababu malengo ya kipindi hiki ni kuelimishana na kukuzana katika mambo yanayofungamana na lugha ya Kiswahili.
maana waangalie neno igi imekuwaje. Aha. Tayib.
Naam. Twende katika neno jingine.
Haya, neno jingine mwanamke amezaa kaza, wengine humuita heremani, wengine humuita hirimani. Yule ambaye amezaa mtoto hivi hivi ameingia ndani ya nyumba. Na nyumbani kawaida katika asili ya Kiswahili na hasa na Uislamu vile vile, mtu akizaa hukaa ndani kwa siku 40, ambao wakati huo wanapewa nafasi, hafanyi kazi mwenyewe, hukaa hutulia, hafanyi kazi nzito nzito, na kwa siku 40 hatakikani pia awe pamoja na mume. Sasa huyu mama kama yule, mwanamke kama yule aliyezaa na mtoto mchanga anaitwa mamengwa. Sasa mamengwa, kuna wako pia wanaomuita mamangwa, maanake mamengwa hicho ni Kipemba, lakini Wavumba huitwa mamangwa.
Mamengwa.
Na upande huu wa kwetu Kipini kuendelea juu mpaka Kau, zamani ambao kikiita Shaka, wao huita heremani, mtu ambaye ako ndani ya nyumba amezaa.